Karibu kae. Habari zako?
Nzuri.
Hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo.
Marahaba. Latifa, naomba unisikilize kwa makini. Nadhani unamfahamu kijana wangu anaitwa Jay. Jay hana amani, hana raha, hana uhuru wa maisha. Kila anapokaa anakutaja wewe tu Latifa. Hali akashiba, hatembei akaona juu yako. Sasa mimi nimekuja hapa nikiwa kama babake Jay, ili ipatikane amani ya Jay ni kuwa na wewe.
Inawezekana vipi? Inawezekana vipi mimi nikaishi nyumbani kwako wakati unajua fika kama mimi nimeolewa, ni mke wa mtu?
Hivi wewe Latifa, kwa urembo uliokuwa nao wa kuishi nyumba kama hii? Ha? Wa kuishi nyumba kama hii? Wewe unatakiwa hivi sasa uishi Ikulu nyumbani kwangu. Unaishi na Jay kwa usalama wako. Hakikisha unapewa talaka na mume wako au unaomba talaka wewe mwenyewe kwa mdomo wako, ili uolewe na mwanangu mimi Jay.
Mzee, mimi kijana wako simpendi.
Utampenda na mtakuwa pamoja. Sasa sikiliza, imekuwa kama amri kwako. Nimekuja hapa, tekeleza maagizo yangu. Uhakikishe unatoka kwenye nyumba hii unakuja kuishi na Jay pale kwangu. Sawa? Unamnyima raha kijana wangu, unamnyima amani kijana wangu. Unataka ndivyo hivyo, utaki ndivyo hivyo. Msije mkajijutia maisha yenu. Tekeleza.